Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Bodi ya ligi Steven Mguto, na alipata wasaa mzuri tu wa kuzungumza ama kutoa maoni yake ama kuhojiwa na waandishi wa habari. Kamera za PMTV zilimnasa, na moja kati ya swali aliloulizwa ni kwamba vipi ile hatuchezi ambayo tunaiona kwenye matshirt ya wananchi inawanyong'onyesha kwa namna yoyote ile kwenye maamuzi yenu kama bodi ya ligi mliotoa kuona kwamba jambo ni kama linakuwa zito zito? Steven Mguto alijibu kwamba dabi ipo, waache waandike, ni mapenzi yao, sisi tumeshapanga tarehe ya mechi, waache waandike tu hatuchezi, wala sisi hatuna nguvu ya kuwazuia. Mzee wangu Mguto ameweka short and clear kwamba yani bodi ya ligi haiwezi kuizuia mashabiki ama wanachama wa klabu kufanya wanachokifanya kwa sababu tu wao hawahusiki na mashabiki, wao wanahusika na taratibu za ligi yetu. Ni kwamba kwa hili jibu nini ambacho kinafuata, yani what is next? Kama ni mwenyekiti ameshazungumza hivi, ina maana kwamba hii ngoma bado ni mbichi, tunasema ngoma isambile.
Hapa kuna pande tatu, si ndio? Pande ya kwanza ni pande ya klabu ya Simba, pande ya pili bodi ya ligi, pande ya tatu ni klabu ya Yanga.
Young Africans.
Simba pamoja na bodi ya ligi, wao msimamo wao kwamba wanaenda kwenda kucheza dabi, si ndio? Msimamo wa pande nyingine kwa upande wa klabu ya Young Africans, wao hawachezi mechi ya dabi, na kwenye mahesabu yao wamebakisha mechi mbili tu pekee kuweza kumaliza ligi, pengine na mechi nyingine ya mwisho pia fainali ya kombe la FA.
FA.
Kwa hiyo ni issue ambayo imekaa very tricky sana kuhakikisha kwamba dabi inaenda kwenda kufanyaje, kwenda kuchezeka. Lakini kwa maoni yangu ama kwa mtazamo wangu mimi binafsi, naiona ni dabi ambayo itakayoenda kwenda kuchezeka. Kuna namna tu ambayo Young Africans wanasubiri tu upepo ukae vizuri hapa, wanaweza wakaja wakatangaza kwamba dabi ipo na wataenda kucheza kama kawaida. Lakini nilisikia pia tetesi kutokea kule Tanga kwenye fainali ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Kuna mmoja kati ya shabiki wa Young Africans aliposti akisema kwamba wameanza kukamatwa baadhi ya, yani kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wamevaa zile t-shirt za kwamba hatuchezi.
Yani hiyo sio shabiki. Mimi mwenyewe nilienda Tanga.
Yes, walikuwa wanazuiliwa kuingia wapi?
Yani kilichotokea pale ni kwamba mashabiki wa Dar es Salaam, na maanisha wanachama wa klabu ya Young Africans ambao walikuwa Dar es Salaam, yani wao ni makazi yao Dar es Salaam, waliondoka na mzigo wa t-shirt ambazo zimeprintiwa hatuchezi, kwa maana ya kwenda kufanya biashara kule kuwauzia mashabiki wazivae zile t-shirt za hatuchezi.
Yeah. Yes.
I don't know nini kilitokea pale, lakini niliona baadaye wale watu waliambiwa hakuna kuingia na hizi t-shirt zilizoandikwa hatuchezi unless otherwise, nenda katoe vaa jezi nyingine ya Yanga yoyote ile, lakini hii uchochezi hii hatuitaki.
Tuchezi. Na ilifika mbali zaidi mpaka wale watu wa vyombo vya mamlaka ya kurusha matangazo, yes, walikatazwa wakaambiwa kwamba sehemu yote mtakapopeleka kamera haitakiwi kuonekana hayo mabango ya kwamba
Azam TV walikatazwa pia, na ilikuwa hivyo, na nilimuona Baraka Yanga alikuwa yeye ndo alikuwa muuzaji mkubwa, yani yeye ndo alitoka na mzigo Dar es Salaam mpaka kule Tanga, na niliona jezi alikuwa anaziuza kweli, lakini yeye mwenyewe muuza jezi alizuiliwa akaingia na kaush.
yes, aliingia na kaush. Niliiona hiyo, lakini kwenye hilo Yanga hawakuwa sahihi kwa sababu ya kitu kimoja tu, wao hawachezi kwenye upande wa ligi, especially kwenye mechi ya dabi. Ile yalikuwa ni mashindano mawili tofauti, wadhamini wawili pia tofauti.
Tofauti.
Sasa haikuwa ni sahihi kuona kwamba wakienda kwenda kushinikiza hiyo kampeni kwenye michuano ya kombe la FA. Labda wangekuwa kwenye ligi wanashinikiza hiyo kampeni, nadhani ingekuwa ni sahihi zaidi.
Tungesema sawa.
Lakini kitendo cha wao kuzuiliwa pia kuingia na hizo t-shirt, mi naona kwa upande wangu mimi ilikuwa ni sahihi zaidi kama bodi ya ligi walifanya hivyo kweli.
Haikukaa sawa.
Walikuwa wako sahihi kwa sababu hamwezi mkaruhusu pia kampeni kama hizi zianze kufanyaje, zianze kuonekana, kwa sababu baada ya siku hiyo Kesho yake pia niliona baadhi ya picha za mashabiki wa FC Barcelona kule nchini Hispania, nao pia walikuwa na t-shirt ambayo imeandikwa hatuchezi.
Hatuchezi, which is not good.
Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kampeni ambayo kama wasingeitilia mkazo ilikuwa inaenda kufyatuka kwenye upande wa mataifa ya nje zaidi.
Raymond, lakini mbali na hivyo mimi ilikuwa ni mechi gani jamani hao wanachama wa Yanga niliwasikia wanasema kwamba ilikuwa ni fainali ya CAF ya Simba. Wakasema bwana tunauomba sasa tutaenda kuongea na uongozi wetu kwamba kama inawezekana bwana sisi tunataka dabi ichezwe. Ni mara baada tu ya kuona ile Simba kutokuchukua ubingwa, wakasema bwana, na miongoni mwa shabiki acha tu nimtaje God Yanga. God Yanga bwana alisikika akizungumza na waandishi wa habari kwamba kwa hiki ambacho tumekiona kwa mnyama, mimi nitaenda kuongea kama wanachama, nitaenda kuwasilisha ombi langu kwamba kama inawezekana sisi tucheze tu hii dabi. Nini kinajaribu kutengenezwa hapa Raymond?
Well, nafikiri hili sakata tumeliongelea sana.
Tumalizie tu kwa sababu ndo mada ihusika ya mwenyekiti iko mezani.
Ni pande tatu zote ambazo zimezingua. Na bodi ya ligi anatumia mamlaka yake kuhakikisha ametangaza tarehe ya mechi. Tusubiri nini kuona kitatokea hiyo siku. Yanga walisema wachezi, kama ulivyozungumza kuna baadhi wanasema wanataka kucheza. Simba wamesema wako tayari kucheza, bodi ya ligi amepanga tarehe ya hiyo mechi. Tusubiri hiyo siku kama mechi itachezwa au haitachezwa. Lakini ukirudi far back wote wana makosa, lakini mtu mwenye authority ndo anatumia authority yake kuzungumza ama kupanga tarehe na kuona nini kitatokea. Lakini binafsi nafikiri wote walitakiwa kuwajibishwa, kuanzia bodi ya ligi, Yanga, Simba, wote wamezingua kwa kiasi chake kuhakikisha tumefika hapa tulipo, na itakiwa sasa hivi tu tumeshaiweka behind. Itakiwa sisi tuizungumze ile mechi, nini kitokea kwenye mechi, lakini sasa hivi tunazungumza kwa nini mechi haijachezeka, na inawezekana tutakuja kuzungumza tena baada ya tarehe 15, of which is not right.
Mi natamani kitu kimoja. Natamani mechi ichezwe, lakini kabla ya mechi kuchezwa bodi ya ligi waje na majibu ya kutuambia nini ambacho kilichotokea. Kwa nini Simba waligomea mechi?
Unahisi watafanya hivyo? Unahisi watafanya hivyo?
Huo ni mtazamo wako Juma, sidhani.
Ndo natamani nione kitu ambacho kitakachotokea, kwa sababu kama wasingekuja na wasipokuja nao majibu, naamini Yanga watocheza hiyo mechi, kwa sababu lazima Simba nao wataonekana ni wasaliti pia.
Utaishia kutamani tu Juma kwenye hilo.
Kama unakumbuka kwenye barua yao ya mwanzo walisema kwamba hatutakuwa tayari kucheza mechi kama bodi ya ligi haitatoa adhabu kwa timu ambayo imesababisha sisi tusifanye mazoezi. Unaikumbuka hiyo statement ambayo Simba walimaliza nayo, si ndio? Sasa hivi TFF hawajazungumza chochote pamoja na bodi ya ligi na hawajatoa adhabu yoyote kwa upande wowote ule ambao tuliona kila mmoja alifanya makosa kwa namna yake yoyote. Kwa nini Simba anaitaka mechi kwa sasa? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani ili jambo kila mmoja awe fair na akunjue nafsi. Bodi ya ligi wanatakiwa kuja na majibu ya ule uchunguzi ambao walisema kwamba wanaenda kwenda kufanyia kazi.
Tuendelee kusema tunatamani, lakini wao ndio wenye maamuzi yao ya mwisho. Bodi ya ligi wao ndio wenye jukumu la kupanga ratiba za mchezo.
Umesikia Betha? Wao wasingetuambia kuna uchunguzi wanaofanya.
Lakini pia wana jukumu la kusimamia kanuni.
Ni
Yaani
Yes.
kweli. Kwa sisi tuendelee kutamani hapa studio, lakini finally wao ndio
usiwe na jukumu tu la kupanga ratiba.
Na ni haki yetu pia ya kimsingi.
watatupa majibu.
Ya lazima tujue kama mlituambia kuna viashiria vya rushwa, lazima tuvijue ni sehemu gani ambayo ilipelekea mpaka mechi isichezwe.
Ni kweli.
Kama mnasema kulikuwa hakuna amani, tunatakiwa tujue kwa nini amani nyewe mliona kwamba usalama ulikuwa ni mdogo kwenye upande wa hiyo dabi.
Sawa sawa. Unajua jana nilikuwa na rafiki yangu.